Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni sehemu ya ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League, michuano ambayo imeweza kuanzishwa na FIFA sambamba na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wameweza kupewa dhamana ya kufungua mchezo huu ambao unatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi wengi wa soka duniani akiongozwa na rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino, sambamba na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Gianni Infantino. Kwa hiyo mchezo huu umeweza kubeba hisia za mashabiki wengi duniani. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi? Embu like video yetu kudhihirisha kwamba mnyama Simba anakwenda kushinda mchezo huu, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba Sports Club ndipo kufanya vizuri kwa bendera ya Tanzania. Fahamu kuelekea katika mchezo huu head to head, klabu ya soka ya Simba na Al Ahly, historia inaonyesha vilabu hivi vimekutana mara sita katika misimu tofauti tofauti. Katika mara sita hizo basi Simba Sports Club ameshinda mara tatu huku Al Ahly akishinda mara tatu. Kwa hiyo tunashuhudia Simba mbele ya Al Ahly. Historia inaonyesha hakuna mbabe aliyemzidi mwenzake kushinda, lakini historia inaonyesha vilabu hivi kila timu imeshinda ikiwa nyumbani kwake, yani Simba ameshinda akiwa Tanzania huku Al Ahly ameshinda akiwa ardhi yake ya Misri. Na historia inaonyesha mara ya mwisho vilabu hivi kukutana ni msimu wa mwaka 2020 2021 ambapo tulishuhudia walikutana katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club katika dimba la Mkapa waliweza kushinda bao 1-0, bao likifungwa na mchezaji Luis Jose Miquissone. Na historia inaonyesha Luis Jose Miquissone ndiye mchezaji pekee ambaye amevitumikia vilabu hivi viwili, yani Simba sambamba na Al Ahly kwa misimu tofauti tofauti. Kwa hiyo Miquissone anakwenda kuandika tena historia ya kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani ambao ni Al Ahly akitokea Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji ambaye atakwenda kukosekana ni Aubin Kramo, mchezaji ambaye kwa sasa yuko nchini kwao Ivory Coast akiendelea kuuguza majeraha ya goti ambayo aliyapata kabla ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini mchezaji wa pili ambaye ana asilimia 50 za kucheza na asilimia 50 za kutokucheza ni Aishi Salum Manula, ambapo golikipa huyu tunaona ametoka katika majeraha na tunashuhudia golikipa huyu aliweza kucheza mechi ya kirafiki. Licha ya kucheza mchezo wa kirafiki, basi huenda Simba kupitia kocha huyu asimwamini katika mchezo huu kutokana na bado kuwa na ile game fitness. Kwa hiyo tunashuhudia Aishi Manula naye asilimia za kucheza ni 50, asilimia 50 za kuto kucheza na asilimia 50 za kucheza. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao bado hawajaweza kuaminiwa ni Mohamed Musa na Soro Kapama, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Hussein Abeli golikipa huyu na mchezaji anaofahamika kwa jina Jimson Mwanuke, David Kameta Duchu. Hawa wote hawako katika mipango ya kocha kuelekea katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly.